Mkutano wa leo ulikuwa na umejumuisha watu wa Shimanzi, watu wa Kafoka, watu wa Jua Kali, na ilikuwa sana tukielezea masuala mazima ya elimu, masuala mazima ya maji, masuala mazima ya sanitation, kwa sababu hawa ni ndugu zetu ambao wanapata shida sana. Kama Shimanzi pale railway, hata vyoo pia wamefanya kutengeneza tu kama a temporary toilet imezungukwa tu na mabati. Yani ndio kama wako design ya mashambani. Nafikiri ushawahi kufika mashambani ukaona watu wamejenga choo, wamejenga na migomba ya ndizi, basi ndivyo walivyoweka. So ikawa tuzungumza masuala hayo, tukazungumza masuala ya elimu, vile tunataka kueneza elimu hapa kwetu, kwa sababu ukiangalia standards za elimu hapa pwani zimeshuka sana. Zamani ilikuwa kuna mashule kama Alidina, kama Hamisi, ilikuwa tukiasikia na Star of the Sea na kina Mama Ngina, lakini standards zimeshuka, wamekuwa wameshindwa. Sasa hatuelewi ni walimu wamezembea ama ni wanafunzi ndio wamekosa kuwa serious. Pia tukazungumza swala la maji. Ukiangalia pale Shimanzi, kisima ni kimoja, watu wakitaka maji safi lazima watoke kuanzia pale Shimanzi waende mpaka Makande. Na pia tukaangazia swala la uongozi, manake hivi majuzi ilikuwa tunakutana na jamii ya walemavu, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba ule mkutano ulikuwa tunaenda kuufanya Chuda Marycliff, lakini wale watu walipokuja wakasikia kwamba Said Twaha ndo anakuja kuongea na hawa jamii ya walemavu, ikabidi wale na ulemavu wao wale watu wamekosa imani wakawafukuza, ikabidi wakawa wananyeshewa. Haya ni mambo ya kusikitisha, kwa sababu kesho iwapo Mwenyezi Mungu amenipa mimi kibali cha kuwa kiongozi wa hapa Mvita, mimi sitobagua watu kwamba eti huyu alikuwa ni mtu wa ODM ama huyu alikuwa ni mtu wa Ford Kenya ama huyu alikuwa ni mtu wa UDA. Watu wote wa Mvita itakuwa ni wangu, ni wajibu wangu mimi nitumikie watu wote. So ile social hall ilikuwa inafaa itumike na watu wote pasi na kuangalia chama wala jinsia wala dini wala rangi. Jamii ya walemavu, nimesema kwamba mashirika yote ambayo yako ndani ya Mvita lazima wanaandikie people with disabilities. Hawa watu lazima wajumlishwe, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba Mwenyezi Mungu hakupi kilema akosesha mwendo. Lazima kuna ujuzi fulani ambao uko nao, lazima kuna elimu fulani ambao uko nao ambao hata mtu aliokamilika hana. Ukiangalia hata pale Bombolulu utapata kuona jamii ya walemavu wao ndo wamekuwa maseremala wazuri, wanatengeneza vitanda vizuri, wanatengeneza makochi mazuri. So hata huu katika mashirika ambayo yako hapa Mvita, lazima pia hawa watu wakuwe absorbed, alafu tuangalie ile kazi ambayo wanaweza kufanya. Okay, we'll have to sit with the sports fraternity so that we can discuss way forward. Because as they said, the people only focus on football while there are so many other sports like boxing, karate, and swimming. I myself am a swimmer. I'm not a, I'm a swimmer. I'm not a football fan. I'm not a football player or fan. So we'll have to sit with the sports fraternity and discuss on ways forward on how we're going to boost the sports sector.